No person who don't like to hear God.
Hakuna mtu asiyependa kumsikia Mungu.
That's why we are fasting, we are praying.
Ndio maana tunafunga, tunaomba.
All of us Christian,
Sisi watu wa Kristo tunapenda kumsikia Mungu kwa sababu Mungu ni baba yetu.
we love to hear God because God is our Father. Some of you, you pray years to years, but you don't know the voice of your lovely Father.
Baadhi yenu mnaomba miaka kwa miaka, uijui sauti ya baba yako mpendwa.
God, He may talk to us through prophet,
Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia manabii, lakini Mungu pia anaweza kaongea nawe moja kwa moja, kwa sababu Mungu ni baba.
but God, He may talk to you direct because God is Father. He cannot have a principle.
Hawezi kuwa na kanuni,
And a prophet, he cannot tell God,
na nabii hawezi kumwambia Mungu
I want you only to talk to me, I don't want to talk to your people in the church.
nahitaji wewe tu ongee na mimi, sihitaji ongee na watu kanisani.
No, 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 no.
Hapana.
Meaning no human being can command God what you're supposed to do, how to operate.
Maanake hakuna mtu anaweza kumshawishi Mungu namna gani ya kufanya kazi. Hapana.
God, the one who created you, He may talk to you.
Mungu yeye aliyekuumba wewe
He have many ways to talk to you.
ana njia nyingi za kuongea na wewe, za kuzungumza na wewe.
He's not limited.
Hazuiliwi.
God, He cannot be limited by human being.
Mungu hawezi kuzuiliwa na mwanadamu.
Leaders in the church, they are the voice of God and the guidance.
Kiongozi ndani ya kanisa ni sauti ya Mungu na uongozi wa Mungu.
Meaning, you may pray
Maana yake unaweza kuomba
and hear what God is saying.
na kusikia Mungu anasema nini, lakini kama mwanadamu unaweza ukawa na mashaka
But as a human being, you may doubt that voice.
na hiyo sauti.
So God, He put the leader front of you
Kwa Mungu ameweka kiongozi mbele yako kukuongoza, kwamba nilikuwa naomba, nilikuwa kwenye mfungo,
to guide you. That I was praying, I was in fasting, I heard this.
nimesikia hili,
But can I have a sure, is it God or my mind?
lakini naweza kuwa na uhakika, je, ni Mungu au mawazo yangu?
So they are there to guide.
Kwa wako pale kwa ajili ya kuongoza.
To guide.
Kuongoza.
Yes, God may talk to you through prophet.
Ndio.
Absolutely.
Ndio, Mungu anaweza kuongea naye kupitia nabii kweli kabisa.
But prophet cannot limit God to talk to you.
Lakini nabii hawezi kumzuia Mungu kuongea na wewe.
Prophet is the voice of God is true.
Nabii ni sauti ya Mungu, ndio.
Very true.
Kweli kabisa.
But also prophet is the guidance of God for his children.
Lakini nabii pia ni uongozi wa Mungu kwa watoto wake.
Guidance. Because prophet, to hear God is his daily life.
Kwa sababu nabii kumsikia Mungu ni maisha yake ya kila siku.
Praise hallelujah. It's his daily life.
Msifu Mungu, haleluya. Ndio maisha yake ya kila siku.
It don't take him to pray and to fast to hear God.
Haimhitaji yeye afunge na kuomba ili amsikie Mungu.
No, no, no.
Hapana.
That was the life of Moses.
Au ndio yalikuwa maisha ya Musa.
Just God was talking to Moses frequently.
Mungu alikuwa anaongea na Musa kila wakati.
God, He may talk to us through prophet,
Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia manabii, lakini Mungu pia anaweza kaongea nawe moja kwa moja, kwa sababu Mungu ni baba.
but God, He may talk to you direct because God is Father.
Jesus Christ loves you.